Alhamdulillah, Alhabibi atuambia pilau tutakula na kazi tutafanya. Suala liko sasa, wao hukereka nini ama hudhika nini tukila pilau? Lile linalowaudhi lipi? Kwani tuwaomba wao? Hatuwaombi. Sasa ukasirika na nini? Na wao wakitaka pia waje kula, wamekatazwa. Ndio yule mmoja katika wao mwenye kupinga muda siku hiyo akaonekana na yeye amekuja kwenye hiyo pilau, amekuja kwenye pilau. Jamaa wakamuuliza, wewe wapinga mambo haya, mbona umekuja kwenye pilau? Akasema, sikizeni, pilau haina uwahabi wala ushia wala twarika, haina. Lakini hini ndiyo katika twarika yetu. Na wao mara nyingine hukwambia Mtume siku ya Jumatatu alifunga, hakusoma maulidi. Mbona nyinyi mwasoma maulidi? Suila an sawmi yawm al-ithnain faqala isman dhaka yawmun ulidtu fihi wa buithtu fihi, ni siku ambayo kwamba nimezaliwa na ni siku ambayo kwamba nimetumizwa. Wasema mbona nyinyi hamufungi masomo maulidi, kwani Mtume alisoma maulidi? Jawabu ni fupi, sisi tutakula pilau, jifungeni basi. Shida iko wapi? Nyinyi mtakufa, hajakataza sifunge, wao funga, sitakula pilau. Na siku zote mtu asiweza kufunga kufanya nini? Fafidyatun tuamu bas, fafidyatu tuamu miskin bas. Faman kana minkum maridan wala safari, mtu akiwa mgonjwa akiwa safarini, basi fafidyatu tuamu. Kwa hiyo fidia yetu ya kutofunga ni kula, na kula iko, na wao kama hawezi kufunga watoe fidia, tupe sisi tule basi. Maneno makubwa sana ambayo aliyozungumza Al-Habib Said Abdul Qadir kuonesha kwa kuwa Uislamu umeenezwa na twarika, haukuenezwa na mawahabi wala na mashia. Uislamu umeenezwa na twarika. Na hii ndio katika ajabu, watu wa twarika huwatia wasokuwa Waislamu katika Uislamu, huwalingania wao, husilimisha watu. Lakini hawa jamaa zetu Waislamu huwatoa katika Uislamu wakatia katika ukafiri. Hiyo ndio tofauti. Sasa sisi Waislamu ni makafiri na makafiri kinana sisi Waislamu ni makafiri na makafiri. Ikiwa sisi Waislamu tuwatoa katika Uislamu, je, makafiri utawatia kwenye Uislamu? Bali kuna mmoja alisilimishwa na mtu wa twarika, alipokwenda kwao akamba Uislamu wako haujasihi, maana umesilimishwa na watu wa ukafiri, mpaka usilimishwe mara pili. Yaani mtu asilimishwa na mtu wa twarika, wao wamsilimisha tena mara pili. Na ndiyo ngoma zao, na ndiyo tone zao, na ndiyo muziki yao. Mawahabi maneno yao ni matatu, hawana neno la nne. Mawahabi wote, si wa Kenya, si wa Saudia, si wa uzunguni, si wa kila mahali, hawazidishi maneno matatu: bid'a, shirki, kufru. Bas, bid'a, shirki, au kuna lingine Ama bukhurafi, ubadu al-qubur, lakini kubwa shirki, kufru, bid'a. Hili ndio ngoma zao. Yaani milio yao ni kama ile milio ya soda. Unajua soda zote za ulimwenguni ukifungua sauti ni moja tu, au na soda tofauti soda za Tanzania ule vingine hivyo hivyo, Basi ndo wao bid'a, shirki, kufru.
Hasa mbona kwa wengine ameambia sasa nyinyi mwenda kuzuru, mwenda kufanya ukafiri, ni shirki, ni bid'a. Haya kuzuru ni ushiriki, haya sunna ni ipi? Kwa sisi tukaenda kuzuru tumefuata sunna na hasa ni bid'a, ni shirki, ni kufru. Hasa ikiwa mtume kama vambiwa amepiga twari kwenye kichwa chake na mwanamke, na mtume akusema ni kufru, ni bid'a, ni shirki. Hasa tuambia kufru, shirki, hata tukitaka kujua dini ni yako ya mtume ule mwenye sharia. Kwani mimi nauliza swala, anaweka sharia katika dini nani na nani? Nani? Allah. Kisha nani? Mtume wake. Hasa mwenye mweka sharia yenu wenyewe. Sasa Mungu na mtume ndio wenye kuweka sharia, na mwenye kuweka sharia amepigia dufu kwenye kichwa chake, hakukataza. Ndio weka sharia ndio akataza. Hasa dini yako ni yake. Ikiwa kichwa cha mtume kimepigiwa twari, je kichwa chako? Je kichwa chako ambao kwamba kikipigwa twari? Hasa wewe wakiereka nini? Waswahili wanasema pilipili usioila inakuwa shanini? Pilipili usioila inakuwa shanini? Sasa wao wali pilipili wa shanini. Mimi nitakuja kukerekana nini wao? Kugharibika na nini? Wana jambo gani mpaka mambo yetu yote hayafai, kila kitu bid'a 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 bid'a, haina ufani. Maana mpaka imekuwa hatari kwao. Itafika wakati utaambiwa ukiinua mguu kwa haraka ni bid'a, mpaka ni pole pole. Ukicheka kwao pia mara nyingine unaweza kwambia ni bid'a. Ukicheka anaweza kwambia watu
Cheko hiko Mtume hakucheka.
Amesikia. Ukicheka utaambia kicheko hicho mtume hakucheka. Kama mtume hakucheka, mbona macheka bwana? Mbona mafuraha? Lakini twarika ni dini ya furaha, ni dini ya kucheka, ni dini ya ukarimu. Wao hawawezi kufanya haya. Hebu waambie walika ijtimai, walika vipi? Walika ijtimai, lakini mtalipia 2500. Hakuna mawagumu kama mawahabi maki. Hawana ukarimu kabisa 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 kabisa. Hata maneno pia hana ukarimu pia. Licha senti. Wagumu, mabakhili kweli kweli. Sasa wao kwa ni wagumu mabakhili, Francis akatuwe kama wao, lakini sisi hatuwezi. Sisi watu wakarimu, twapenda watu, twapenda wageni, twakirimu wageni, twawakaribisha wageni, lakini wao yote ni kinyume. Wao wenyewe hizo pesa ziwatoshi, watafanya ukarimu gani? Pesa zenyewe na wakizipata, wengine huja kwenda kuchanga, unasikia mtu amejenga nyumba yake, amejenga kitu chake, shafanya ni jambo la dini, kumbe si la dini. Kuna mwalimu mmoja sehemu za Nairobi, kwa mwalimu kwa kipinga sana maulidi, pinga upinga, taki maulidi, bid'a, shirki, piga. Muda fulani onekana yule mwalimu amechukua wanafunzi na madufu enda kusoma maulidi. Siku zote upinga, siku hiyo kaenda na madufu na jamaa alipomuona njiani akamwambia, shekhe, vipi wewe kwa kupinga maulidi, mbona sasa umechukua madufu enda kusoma maulidi? Unajua alijibisha nini? Alisema mshahara umekatika. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wala afamu. Inshallah tumemaliza, sasa ni wakati wa dua na kumalizia, na inshallah hapa tuna kipenzi chetu, tuna habibu wetu, tuna wali wetu Said Al-Habib Ahmad Mansab Al-Adali, ambaye yeye ndio baraka yake. Jana tulibarikiwa na Alu Sheikh Abubakar bin Salim, leo tumebarikiwa na Alu Al-Ahdali. Kwa inshallah tutamuomba Habib, yeye ndio atule fatha na yeye atuombe Mungu. Dua zake ni mustajab na dua zake ni kabul. Mwenyezi Mungu aikubali ziara yetu, akubali dua yetu, akubali maombi yetu tumuomba. Wageni wetu Mwenyezi Mungu awarudishe salama salimin. Wamekuja kwa salama na furaha na wamerudi kwa salama, warudi salama na furaha na afia, warudi makbulina masurina, dua zimekubaliwa, warudi mambo yao yatengee, warudi waone kumebadilika kwa sababu ya baraka ya ziara na kwa baraka ya siri ya ziara. Na ukiwa ameona taksiri yote, Basi watatusamee, lakini tuwakaribisha na tumefurahi, na kama namna tulivyoambia kwa kuwa maulidi ya Mambrui yatasomwa tarehe 22 Alhamis, tarehe 22 ya Alhamis, na itakuwa ni tarehe 26 Septemba, 26 Septemba. Kwa hiyo sisi tutatangulia maulidi tarehe 22, maulidi ya Mambrui ndio maulidi makubwa. Kwa hivyo inshallah tuombe dua, kisha Ustadh Abdurahimu atatuelezea mpangilio ya zaamuni. Maulidi ya Malindi yatakuwa ni baada ya Mambrui, itakuwa ni 29, si 26, 27. Maulidi ya Malindi itakuwa Jumapili. Kwa hiyo mwanzo maulidi ya Mambrui kisha Malindi. Mambrui ni 26, Malindi 29. Mambrui ni 22 Kiarabu mfungo 6, Malindi ni 25 mfungo 6. Kwa hiyo tumependa tutakusanyika tena hapa hapa kwenye Hamisi ya mwisho tukiwa na maulidi, na hii ndio katika ule ule ukarimu watu wa maulidi. Mambrui ukarimu, Kipini ukarimu, Lamu ukarimu, Malindi ukarimu, Uwahabi ubakhili. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.